Kila mmoja ameitwa kuwajibika kwa namna yake na atawajibika kwa kitengo chake siku ya mwisho. Mungu katuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie tukiwa wazima na mwishowe turudi kwake mbinguni. Tumezaliwa wenyewe, kila mtu muda wake, tutakufa wenyewe, kila mtu kwa wakati wake. Yesu katika Injili ya Yohane sura ya 21 aya ya 15 hadi ya 19 ya siku ya Ijumaa katika juma la saba la Pasaka alimwambia Petro, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Petro ametabiriwa kifo chake. Petro alikufa kifo cha msalaba, lakini yeye aliwashauri watesi wake kuwa wamsulubishe miguu juu na kichwa chini, wasije wakamsulubisha kama Yesu Bwana wake walivyomfanyia. Petro baada ya kuona ametabiriwa kifo cha msalaba, na akawaza pengine mbona hamsemei rafiki yake kipenzi ambaye ni Mtume Yohane, ambaye mara zote aliegama kifuani mwa Yesu. Yesu katika Injili ya leo anamsihi Petro aukazie macho mwaliko wake alioitiwa bila kufuatilia fuatilia vya wenzake. Petro hapa katabiriwa kikomo cha wito wake na utume wake juu ya kifo cha msalaba. Na Petro anaanza kuuliza uliza mambo ya Yohane. Yesu anamwambia usiwazie Yohane, kama ana lengo la kumwacha asife hadi atakaporudi mara ya pili, atajuaje? Katika mito yetu tuliyoitiwa, pamoja na kwamba tunaweza kuwa katika safari moja ya wito, lakini kila mtu kadiri ya kipawa alichopewa na Roho Mtakatifu anapaswa kukitumia na kufuasa wito wake bila ya kutamani kipawa cha mwenzake au safari ya mwingine. Tukiwa kwenye gari, kila mtu ana siti yake. Usitamani siti ya mwenzio, kaa kwenye siti yako vizuri, tutafika wote stendi. Mimi ni abiria, usinilaumu kwa nini sijawa konda. Mimi ni konda, usiniulize kwa nini siendeshi gari. Pengine nikiendesha na mimi nimebobea kwenye ukondakta, nitaliangusha gari kwa vile sikuenda udereva hata siku moja. Kila mmoja awajibike vizuri katika nafasi yake, na tuwazie kusaidiana kufika stendi. Nia ya Yesu katika Injili kumwambia Petro, wewe unifuate mimi, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Nia yake ni kuwa tujihadhari tusije tukajisahau, tukasahau kuwajibika katika nafasi zetu tulizo nazo, tukapotezea muda mwingi kuangalia maisha ya wengine na kuwafuatilia. Yesu hajasema kwamba tusijihusishe na maisha ya wengine. Kwanza yeye mwenyewe katika sura ile ya 17 ya mwinjili Yohane alisali kuliombea kanisa umoja na mshikamano. Kwa hiyo Yesu hakukataza ushirikiano. Yesu hapa anatuasa tusije tukajisahau katika majukumu yetu kwa kufuatilia maisha ya watu wengine. Mwanafunzi ambaye anaibia mtihani kwa mwingine muda wote hatulii, ni kuzungusha shingo yake kwenye chumba cha mtihani, hawezi kufaulu mwanafunzi huyo. Tuwe na muda wa kutosha kuwajibika katika utumishi wetu kuliko kuangalia utumishi wa wengine, kama sio kwamba wajibu wetu ni kuwajibisha hao wengine. Yesu alisema, ukitaka kunifuata jikane mwenyewe, jitwike msalaba wako unifuate. Kama utahitajika kumsaidia mwingine msalaba wake kama alivyofanya Simoni wa Kirene kumsaidia Yesu, basi ujue pia una wa kwako, lazima utaubeba vile vile. Hatuwezi kusema kuwa tubadilishane misalaba, wangu mzito sana, mbona msalaba wako ni mwepesi, na kadhalika na kadhalika. Hapa Petro katika Injili hii tuliyoisikia anashawishiwa kufahamu msalaba wa Yohane utakuwa vipi, mzito au mwepesi. Tunahitaji ndugu zangu ujasiri wa kufuasa wito wetu, kufuasa mito yetu na changamoto zake, bila ya kutamani kutupa misalaba yetu na kufuata njia ya wengine. Mama Teresa wa Kalkata alifundisha kuwa Mungu hawezi kumpatia mtu msalaba au mzigo asioweza kuubeba. Hata hivyo, Petro baada ya kumsikiliza Yesu na kumwelewa, alibeba msalaba wake hadi mwisho.
Paulo naye katika somo la kwanza leo, Matendo ya Mitume sura ya 28 aya ya 16 hadi 20 na ile aya ya 30 hadi 31, aliendelea kuhubiri Injili kama alivyoitiwa na Kristo kwa ujasiri bila kuwatazama machoni Wayahudi wala Warumi. Mtakatifu wa leo anaitwa Mtakatifu Felix Pori. Mtakatifu Felix Pori ni wa Kantalis, mtawa wa Kapuchini. Alizaliwa mwaka wa 1515 na kufariki mwaka 1587 tarehe 18 mwezi wa 5 kama tarehe ya leo. Aliitwa kuwa mtawa na akaishika tunu yake ya utawa. Mbali na changamoto nyingi alizopitia, alisimama imara. Alitamani kwenda kuishi jangwani, lakini haikuwezekana. Alitamani kwenda jangwani ili asiione mikate ya mijini, lakini Mungu alikuwa na mawazo tofauti na mpango tofauti na huyu Felix. Baadaye aligundua kwamba ameitiwa wito wa kutembea kwa miguu mijini kuomba mikate kwa ajili ya kuwasaidia maskini. Alifuasa wito wake huo kwa uaminifu hadi mwisho, akafariki akiwa mtakatifu. Na Papa Klementi wa 11 tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka ule wa 1712 alimtangaza Felix kuwa mtakatifu mbinguni. Mtakatifu Felix Pori, utuombee. Leo pia ni siku ya 9 ya kumuomba Mungu Roho Mtakatifu. Ni siku ya mwisho ya kusali novena kabla ya kuingia sherehe ya Pentekoste. Na tunamuomba Roho Mtakatifu atupe mapendo yake. Roho Mtakatifu ni pendo la Mungu linalomiminwa kwetu. Tunamuomba Roho Mtakatifu awashe mapendo kwetu kwa kutupatia neema ya utakaso na kumpenda Mungu na ndugu zetu. Tuombe. E Mungu, tunakushukuru kwa neema ulizotujalia hata tukaweza kuifanya ibada ya novena takatifu hadi mwisho. Tunakushukuru kwa kutufunza kuifuasa ile njia yetu ya kurudi kwako bila ya kubabaishwa na makando kando. Utusaidie kutekeleza yote tuliyokusudia na uliotupangia kutenda, na utusaidie kufanikisha utume wa kanisa zima ili sote tuweze kurudi kwako tukiwa na furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tafakari hii inaletwa kwenu na mimi Padri Isidore Mapendo, wakili paroko katika parokia ya Bikira Maria wa Guadalupe Kimanyatu katika jimbo Katoliki la Moshi. Tunawatakieni maandalizi mema ya sherehe ya Pentekoste na tunawatakieni pia siku njema.